Hello ladies and gentlemen, leo nitaonyesha namna gani huwa nasafisha uso wangu, na hivi ninafanya mara moja tu kwa wiki. Ninatumia maji ya vuguvugu hapa vijiko viwili. Hivi ni vijiko vya chakula vikubwa. Na pia nitachanganya maji haya na baking soda vijiko viwili size hiyo hiyo. Nikishachanganya vijiko hivi viwili, nitapata mchanganyiko ambao uko smooth, na nitatumia mchanganyiko huu kusafishia uso wangu. Wakati najiandaa kupaka usoni, naomba nikuambie kitu kimoja. Kama uso wako una vipele, una vidoti, una kitu chochote ambacho unataka kukiondoa, hutakiwi kufanya mambo mengi sana kwa ajili ya kuondoa hivyo vitu, kwa sababu kwa kutumia vitu vingi zaidi unaweza kuharibu uso wako. Cha msingi, safisha uso wako. Hapa mimi natumia baking soda kwa ajili ya kusafisha uso. Kwa hiyo nadhani na wewe itakuwa ni njia rahisi ya kutoa uchafu usoni, kuondoa vispot spot vyeusi ili uso wako uwe soft pasipo kutumia madawa yaliyoandikwa mahususi kuondoa chunusi au vipele. Na sasa nitatumia brush hii, hakikisha brush yako ni safi. Nitatumia brush hii kupaka huu mchanganyiko usoni, na nikishapaka nitatumia mkono wangu pia kusugulia, kutoa vitakataka ambavyo brush peke yake inaweza isiondoe. Kama unahitaji zaidi video za utunzaji wa ngozi, hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi nitajua mnazihitaji zaidi na nitatengeneza video hizo kwa ajili yenu guys. Nitaacha uso wangu ukauke ndani ya dakika 5 na kisha nitausafisha. Kama unaondoa chunusi au vipele, kaa kwa dakika 10 hadi 15 ndipo usafishe. Na hii ndo jeli na sabuni ambayo inafanya uso wangu uendelee kuwa soft bila chunusi. Na hayo ndo mafuta ambayo natumia, mafuta ya olive.